Wanawake wengi walio kwenye ndoa wanahangaika na wanaume zao kwa kuwa tu wana mahusiano ya kimapenzi na michepuko. Sasa leo nakudakisha mambo 10 ambayo yawezekana ulikuwa huyajui kuhusu wanaume wenye michepuko. Jambo la kwanza ni kuwa wanaume wengi wanakuwa bado wanawapenda sana wake zao wakati huo wakiwa wanachepuka. Wengi wao wanafanya hivi ili kuona mwanamke mwingine anaweza kuwaridhisha kwa kiasi gani, au wanaamua kuchepuka kutokana na migogoro iliyopo ndani ya uhusiano au ndoa yao. Jambo la pili ni kuwa mara nyingi wanaume wanachepuka na wanawake wanaojuana nao. Ni rahisi sana kwa mwanaume kuchepuka na mwanamke ambaye anajuana naye. Inamaanisha kwamba kwa yule asiyemfahamu, mchakato wa kuwa naye unachukua muda mrefu zaidi, wakati mwanaume anahitaji kumaliza shida zake kwa wakati huo tu. Kuanza kuzungushana mwanamke mpya ni sawa na kuishi matatizo ya uhusiano wake kwa mara nyingine zaidi. Lakini kwa mwanamke anayejuana naye, hasa anayejua migogoro yake ya kimahusiano, ni rahisi kutimiza haja ya mwanaume huyu kwa kumfariji. Jambo la tatu ni kuwa wanaume huchepuka ili kuokoa ndoa zao. Wanaume wanawapenda sana wake zao, lakini wengi hawajui jinsi ya kutatua matatizo ya ndoa yao. Kwa hiyo wanajikuta wakienda nje ya ndoa kuziba mapengo yaliyomo kwenye ndoa yao. Wanaume wanataka kupata kila kitu, na wengi wana mawazo kwamba mchepuko utamfanya asahau matatizo ya kwenye ndoa yake. Baada ya hapo, wanaume wanarudi kwa wake zao na kuishi maisha ya furaha na wake zao bila kutafuta suluhu ya matatizo ya ndoa yao. Jambo la nne ni kuwa wanaume huwa wanajilaumu baada ya kuchepuka. Wanaume wengi wakipata matatizo ya kwenye ndoa zao hukimbilia kwa michepuko kujaribu kupoza machungu yoyote walioyapata, na mara baada ya kumaliza starehe alizozifata hujikuta akijilaumu kwa kumsaliti mkewe na kutofanya jitihada ya kutafuta suluhu ya matatizo ya ndoa yao. Jambo la tano ni kuwa wanaume wengi wenye michepuko hujificha wanapoanzisha uhusiano wa nje. Kujificha huku kunatokana na wao kujua wazi kwamba wanachokifanya si sahihi, hivyo hawataki kuwasababishia machungu wake zao, wakiwa na ufahamu kwamba matatizo yaliyopo kwenye ndoa yao hayana haja ya kuchochewa zaidi kwa kufanya uhusiano na mchepuko kuwa wazi kwa watu wengi, jambo litakalomuumiza zaidi mkewe. Jambo la sita ni kuwa wanawake nao wanachepuka kwa spidi ile ile ya wanaume. Utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Indiana nchini Marekani unaonyesha kuwa wanaume na wanawake wanachepuka kwa uwiano sawa, lakini sababu zao za kuchepuka ni tofauti. Wameeleza kwamba wanawake wanapochepuka huwa ni kutokana na sababu za kujiridhisha kihisia. Kuchepuka kwa mtandao bila uhusiano wa kimwili ni uchepukaji wenye madhara makubwa zaidi. Utafiti huo umebaini kutengeneza uhusiano wa kihisia hiki kinafanywa na wanawake. Yaani mwanamke anapokuwa na mtu mwingine anamaanisha kwamba amekubali kuachana na ndoa yake, lakini kama ni muingiliano tu wa kimwili, hiki huwa kinafanywa na mwanaume. Huwa hauumizi sana kwa kuwa huchukulia kama ni kitendo kinachomuumiza mwenzio tu kwa wakati, na si kwamba umeamua kumpoteza kihisia. Jambo la saba ni kwamba mara nyingi mwanamke huwa anajua kwamba mumewe ana mchepuko, ingawa mwanaume huwa anadhani anajificha au anaficha uhusiano wake na mchepuko ili kuepuka kumuumiza mkewe. Imebainika kuwa mara nyingi sana mwanamke huwa anajua kuhusu mchepuko huo, ila anabaki kuangalia nyendo za mumewe kuona kama zitasaidia kupoza mtafaruku uliopo kwenye ndoa yao. Jambo la nane ni kwamba wanandoa hawawezi kutatua mgogoro wowote uliopo kati yao endapo mwanaume atakuwa na mchepuko. Hii ni kwa sababu mke anakuwa na kinyongo kwa kuwa mumewe ana uhusiano wa kimapenzi na mwanamke mwingine, na mwanaume anakuwa na wasiwasi wa kuongea na mkewe kwa sababu ya kuhofia kuwa mazungumzo hayo yanaweza kuibua uhusiano wake na mchepuko. Matatizo kwenye ndoa yanabaki kutotatuliwa kwa kuwa wanandoa wenyewe hawapati muda wa kuyazungumza na kutafuta suluhu. Jambo la tisa ni kuwa mara nyingine kuwa na mchepuko husaidia kutatua matatizo ya ndoa. Je, michepuko ndio chanzo cha kuvunjika kwa ndoa? Si mara zote. Kwa kuwa uhusiano mpya unakuwa na hamasa kubwa, mchepuko unaweza kusaidia kuamsha hisia za mapenzi yenu. Mwanaume hujua ni nani anayemtaka maishani mwake na kwamba uhusiano alioanzisha na mchepuko hauna utulivu kama alivyotarajia. Kama ilikuwa ni kujisahau kwa mara moja tu, basi ni rahisi kwa mwanaume kurudi kwa mkewe. Jambo la 10 ni kuwa mke si wa kulaumiwa kwa mumewe kuwa na mchepuko. Zingatia mfano ufuatao. Kama mumeo ana mchepuko, hili si kosa lako. Haijalishi watu watakwambia nini. Mwanaume anapochepuka ujue ameamua mwenyewe kufanya hivyo. Mawazo ya kwamba ameshawishika au ameteleza na kujikuta ametoka na mchepuko si kweli kabisa. Mwanaume hachepuki kwa sababu ya vitu anavyovipata kwa mwanamke mwingine. Anachepuka kwa kufikiria vitu anavyovikosa kwa mke wake. Lawama zinaibuka kwa sababu ya wawili hao kudharau matatizo walionayo na kutoyatafutia suluhu. Hii ni Mtajirishaji Media. Ninachokusini kimoja tu, usisahau kusubscribe na kutana on notification bell ili uwe wa kwanza kupata video hot kama hizi. Mimi naitwa G The Pro.